Patrick. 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 Patrick, amka bwana. Hivi unajua sasa ngapi? Unatakiwa kuwahi kufungua ibada. Achana na huyu mwanamke. Atakusaidia nini huyu bwana? Patrick, wahi kwenda kanisani. Wewe ndio unatakiwa kufungua ibada leo. Umelala tu na huyu mwanamke hapa.
Saa ngapi saa hizi?
Saa 6:12 unaendekeza tu usingizi hapa. Acha kulalalala tu.
Haleluya! Ni wakati mwingine tena ambapo Bwana ameenda kutupa kibali kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, amempaka mafuta ili aje ahubiri habari njema kwa watu wake. Mungu amempa Roho Mtakatifu, kamjaza Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno. Hivyo jiandae basi kabla mtumishi wa Mungu ajaja mbele za Mungu ili aweze kutupa neno la uzima. Hebu funga macho hapo ulipo, tuende tumpeleke mtumishi wa Mungu mbele za Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, tunakuja katika kiti chako cha enzi kwa ujasiri mkuu Mfalme. Tunasema asante kwa ajili ya mtumishi wetu. Tunasema asante maana umempaka mafuta ili aje ahubiri habari njema kwa watu wako wa thamani. Baba, uliwapenda kwanza, mfalme wa amani. Tukisema unastahili Jehova, robo shantariando robo nyemosika rikando robo shantariakariando ora baba shantariando rikindiri boborianda yemosika Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tukiomba na kushukuru, amen. Mtumishi wa Mungu, karibu kwa ajili ya neno.
Mwinjilisti, naomba uniache kidogo, nipo kiroho zaidi, kuna maombi makubwa sana ambayo naomba. Naomba uendelee.
Haleluya. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Kuna upako wa Mungu katika eneo hili. Kuna uwezo wa Mungu katika eneo hili. Hii ni siku ya furaha, shangwe na vigelegele juu yenu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tufungue Biblia katika Malaki 3 mstari wa 10 unasema, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Neno la Mungu linasema ni wakati wako leo wa kumtolea Mungu ili aweze kufungua madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapendwa, Mungu anaongea na wewe, anazidi kukumbusha kuwa amekuweka hapa ili utumike, na kutumika kwako maana yake ni kulitii neno lake. Bila kuchelewa, Bwana yupo enzini. Sasa ni wakati wa kuja kumtolea Bwana. Wahudumu, naomba mje kutayarisha vikapu kwa ajili ya sadaka. Nashukuru sana wahudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kikapu cha kwanza ni kwa ajili ya kumtolea Bwana, na kikapu cha pili ni kwa ajili ya mchango wa kanisa kumalizia jengo letu la kanisa. Na kikapu cha tatu ni kwa ajili ya fungu la kumi, na kikapu cha nne na cha mwisho ni sadaka yetu ya kawaida kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari ya ibada
Ibada ilikuwa njema sana, tena yenye kumpendeza Mungu.
ilikuwa safi. Oh, amen. Glory to God. Okay. Oh. Mwinjilisti. Amen, mwinjilisti. Ah, mzee wa kanisa. Amen. Karibuni.
Mwinjilisti Miamba, tunaomba uombee sadaka.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakuja katika kiti chako cha enzi kwa ujasiri mkuu Baba.
Oh yes.
Yes. Tazama mfalme wa amani, fedha na dhahabu ni mali yako Baba.
Oh yes.
Oh, tunakuja katika kiti chako cha enzi tukikurudishia fedha na dhahabu, maanake Mungu ni mali yako Baba.
Oh yes.
Tazama hata fedha hizi ambazo watu wako wamezitoa mfalme wa amani. Tazama sasa watu wako wamekuja kukurudishia fedha zako mfalme.
Oh yes.
Tazama Bwana, watumishi wako wametoa fedha hizi mfalme wa Mungu, maana umesema utaenda kuwajaza kama mchanga wa baharini mfalme. Umesema Mungu utaenda kuwabariki na utaenda kufungua milango yote ya mbinguni.
Oh hallelujah.
Watabarikiwa waingiapo na watokapo, maana wewe ni Mungu mkuu.
Oh yes.
Hawatakopa bali watakopesha mataifa.
Oh yes.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki maana wewe ni Mungu mkuu. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Tazama sadaka hii mfalme wa amani.
Oh yes.
Oh Mungu, imekuja katika nyumba yako mfalme wa amani kwa ajili ya mambo mengi kama ujenzi. Oh Mungu wangu mfalme wa amani, unaenda kuitumia kwa ajili ya mapenzi yako mfalme, ili kaweze kutoa huduma katika kanisa hili, ili kanisa letu lizidi kusonga mbele.
Oh yes. Oh yes.
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kushukuru.
Oh
Amen.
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 Okay. Asante kwa maombi.
Asante.
Yeah. Ibada ya leo ilikuwa mzuri sana mzee.
Mchungaji Petro, hichi ni changu, yaani nimewakamua vya kutosha.
Ewa.
Sasa ni zamu yako
Nikalipige gongo.
Mchungaji Petro.
Yes.
Nakutakia ibada njema na uweze kuwakamua vizuri.
Naenda kukamua, sio masiara. Nakamua kisawasawa.
Bwana Yesu akutangulie.
Amen.
Haleluya! Wapendwa, ibada ya pili nasema katika jina la Yesu, haleluya! Naomba tukae chini. Wapendwa, katika ibada ya pili nawakaribisha tena katika ibada yetu. Neno la Mungu linasema utakapoliita jina la Bwana, naye Bwana atasikia, naye ataenda kukujibu maono yako, matatizo yako na kila kitu, maana yeye ndiyo Mungu, yeye ndiyo Alfa na Omega. Umeandaa Biblia na karatasi lako na daftari lako zuri kabisa. Sema, mgeukie mwenzako, mwambie huu ni wakati wa kwenda kupata chakula cha roho. Haleluya! Mtumishi wa Mungu Petro, karibu uje utoe chakula cha roho.
Haleluya! Pendwa, ukisoma katika kitabu cha Hagai 3
Sema, enendeni mlimani mkakate miti ili mje kuijenga nyumba ya Bwana. Haleluya! Wewe ni nani? Mungu akwambie toa uzao wako wa kwanza. Lazima uwe na moyo uliopondeka. Mungu hawezi kuacha bure. Wapendwa, watu wengi wamekuwa wakiteseka kwa magonjwa, shida, tabu mbalimbali. Lakini sasa umefika wakati wa Bwana wa kwenda kuwaponya watu wenye shida mbalimbali. Yesu yuko kwa ajili yetu, nasi tuwe viungo ndani ya Yesu. Amen. Amen. Na kiungo ndani ya Yesu hakiwezi kuwa kigonjwa chenye shida. Amen. Amen. Sasa kwa wale wenye matatizo mbalimbali, tafadhali piteni hapa wakati Palista akiendeleza mpangilio mzuri.
Mungu wetu Baba, tunakuabudu. Jehova Shama, Baba tunakuabudu. Mungu wetu Baba, tunakuja kwako. Jehova Shama, Baba tunakuja kwako. Baba tunakuabudu. Baba
Nakujua, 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 nakujua. Yesu namjua. Wewe ni pepo mwenzangu.
wetu Baba tunakuabudu.
Wewe ni pepo mwenzangu. Nakujua, Yesu namjua.
Jehova Shama, Mungu tunakuabudu.
Yesu namjua. Wewe ni pepo mwenzangu. Wewe ni pepo mwenzangu.
Baba tunakuabudu. Baba tunakuabudu Jehova. Mungu wetu Baba tunakuinua. Baba tunakuinua milele. Oh Bwana, pokea sifa milele.
Baba, katika jina la Yesu, kama ulivyosema kwa jina lako kwa jina lako viziwi watasikia. Naomba
Pokea sifa milele. Baba tunakuabudu. Pokea sifa milele. Ewe ni Mungu wetu Baba. Pokea sifa milele. Oh Bwana, pokea sifa milele.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, unayeponya viziwi, vipofu wakaona nao wakaweza kuongea, katika jina la Yesu achia.
Patie sadaka mwenyewe.
Si zangu.
Lakini utaratibu huko hivyo.
Hizi zangu.
Petro anasemaje? Usiwe mbishi, utaratibu wa kanisa huko hivyo. Hizo sadaka tunataka mimi watumishi, sio wewe.
Achana nao.
Huku unapoelekea tutakuja kushtakiwa njama zetu. Hauwezi kubeba sadaka, wewe ni mchungaji. Unataka kubeba watumishi wa kanisa, sio wewe.
Achana nao.
Hapana. Okay, tuachie na hayo. Naomba sadaka zangu.
Sasa hizi siwezi kukupa. Wewe umeshakusanya nyingi zile, zile nyingi kuliko hizi.
Petro, seti huuni.
Nimeshakuwa muuni.
Unafanya huuni. Tulipanga wiki iliyopita ulichukua wewe sadaka. Wiki hii ni ya kwangu mimi, za kwangu mimi sadaka zote zinakuja humu ndani.
Mimi nimekwenda nimepiga pulpit sio masiara, alafu ndio nimepata hizi. Unaona, acha tamaa.
Nachotaka kusema pamoja na hayo ambayo unayazungumza.
Acha tamaa.
Hayo unayazungumza. Hizi ni mali zangu na hizi ni zangu kwa pamoja. Tulivyopanga kwamba wiki hii nachukua mimi, wiki iliyopita umechukua wewe. Kwa nini nakwambia katika swala hilo? Halina mjadala, hii sadaka ni zangu mimi, si zako wewe. Anyway, hizi hazina mjadala, hizi ni zangu mimi. Hizi ni zangu. Binti yangu nimeacha katika hali gani?
Nimemtumia, nimempa ujira wake na ameondoka.
Unasema?
Nimemtumia, nimempa ujira wake, amekwenda. Kwani kuna tatizo gani?
Lakini Petro, kwa nini umchukue mwanamke wangu afu mtumie wewe?
Ana thamani gani?
Petro, ni mara ngapi nimekuambia swala hili juu ya kuchukua wake zangu, wanawake zangu mimi?
Hivi mbona ninapokuja kwenye swala la wanawake wewe unakuja juu sana?
Alafu unazungumza Petro unanicheka, si ndio? Petro, unanicheka.
Kusema kweli nawashukuru sana ile kitu ambayo amefanya. Hiyo kwa kweli ilikuwa ni advanced acting kabisa. Yaani imefurahisha. Patrick, hebu malizana nao jamaa kabisa yani.
Okay, labda tulikubaliana shilingi ngapi?
Inafanyika. 250,000. 250,000? Ah. Hiyo haiwezekani bana. Nyie hivi mnafikiri hiyo ni hela ndogo? Ngoja niwaambie, hizo ni kreti ngapi za bia pamoja na nyama choma? 250,000? Hebu acheni ujinga wenu nyinyi.
Tuondoke, tutajua nini cha kufanya. Yaani tumejitolea mwanga kwa ajili yenu, alafu tunafika hapa mnatutusi.
Sikiliza wewe bana.
Hebu sikiliza Petro, tusije tukaharibu mambo. Petro, nisikilize, tutayaharibu mambo. Wacha tumalizane nao. Hivi tumesema shilingi ngapi?
250,000.
Hivi kwa nini sija kutia machoni kabla hujaolewa? Okay. Ngoja. Hii ni kwa ajili yako. Umeipenda? Ila kuna kitu kimoja naomba unisaidie. Naomba usije kanisani.
Nini? Mafahali wawili hawezi kuishi zizi moja. Sawa.
Sawa.
Hapo ndipo napokupendea. Ni hapo tu.
Haleluya. Amen. Tunashukuru waumini kwa kutusubiria mpaka muda huu. Kwa kweli, japo muda umeenda, lakini mbele za Mungu na siku ya Mungu haina muda kwenda. Kwa Mungu hakuna muda. Haleluya. Amen. Okay, sasa ni wakati mwingine tena ambapo tutamkaribisha mzee wa kanisa na mawili matatu ya kuweza kuongea, lakini kabla ya hapo tumepata taarifa juzi juzi kuwa mke wa mtumishi pale hajafika siku mbili tatu katika ibada za hapa kanisani. Sisi kama watu wa Mungu hatutaweza kumuona shetani akikatiza mbele yetu, maana tumepewa mamlaka ya kumvunja na kumharibu na kumteketeza na kumseta kuzimu. Haleluya. Naomba nichukue kwa heshima hii au muda huu kwa heshima kubwa nimkaribishe mzee wa kanisa, Mzee Olotu, aweze kuja kusema mawili matatu.
Haleluya. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutupa muda huu. Ni Mungu aturudishie miujiza katika kanisa letu hasa, na pamoja na kutuimarisha kiroho sote kwa pamoja, na wale ambao wamepotea awarudishe tena katika kanisa letu. Sisi ni watoto wa Mungu, ni lazima tukue kiroho. Hivyo nasisitiza kwamba sote kwa pamoja tuwe katika mfungo, na hakika tutakwenda kumuona Bwana akitenda miujiza yake ambayo haijawahi kutokea, kwani yeye ni Mungu wa miujiza.
Weka kanisa letu sasa mikononi mwako Yehova. Baba, angalia kundi lako Bwana, angalia vile watu wanavyotawanyika Yehova, angalia vile watu wanavyosambaratika Yehova, angalia jinsi kundi lako linavyopungua Yehova katika ibada ile Yehova. Mungu, tunaliweka kundi lile mikononi mwako Bwana. Oriabosika raboshandara rabosika rabosika raboshandara rabosika rikaraboshandara rabosaka raboshandara rabosa orikaraboshandara.
Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, Mungu wangu na Baba yangu, nasema asante kwa ajili ya kanisa letu. Asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo umezielekeza katika kanisa letu. Lakini Mungu, huu ni wakati wa kupanda na kujenga. Huu ni wakati wa kung'oa. Huu ni wakati wa kuvunja nguvu zote za shetani. Huu ni wakati wa kuharibu. Huu ni wakati wa kukata ile mizizi yote iliyojipandikiza katika kanisa. Rikanda mariandorobo shanta yekekekeke shanta riandorobo jema. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Maana wewe ni Mungu, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Maana wewe ni Bwana, unaweza Yesu. Oh, rima mashanta ije mosika ndoro mariando. Oh, thank you Jesus.
Ee Mungu, Mungu nahitaji huruma yako. Wapendwa, nimekaa hapa mbele yenu nikuja kutubu. Wapendwa, tulitenda dhambi kubwa sana, tulimkosea Mungu sana. Kwa hiyo wapendwa, nahitaji huruma yenu, nahitaji maombi yenu.
Kwani tulikuwa tukifanya matendo mabaya sana, mimi na mchungaji Petro. Kwani mimi na anayejifanya ni mtumishi Petro hatukuwa watumishi wa kweli, tulikuwa ni wahongo, tulikuwa tukimchezea Mungu, tulikuwa tukiyachezea madhabahu. Lakini leo ninatubu mbele yenu wapendwa, ninatubu mbele ya Mungu, kwani tulifanya masuala machafu, mambo machafu. Kwa upande wangu mimi nilikuwa ni mzinzi, nilikuwa nikibadilisha wanawake kama nguo. Tulifanya kila aina ya ufuska, na mchungaji Petro naye alikuwa ni muhuni, alikuwa akivuta sigara, akinywa pombe iliyokithiri. Na hivi sasa ninavyozungumza, Petro yuko bandarini akitoa mizigo ya kanisani, lakini ndani ya mizigo hiyo kuna biashara ya haramu, biashara ya madawa ya kulevya. Katika mzigo huo ambao umeambatana mizigo ya kanisani, lakini kuna unga, yaani madawa ya kulevya. Ee Mungu Baba, Mungu Baba, ninakiri makosa yangu. Mungu Baba, naomba unisamehe kwa makosa yote ambayo nimetenda. Na isitoshe, mimi nina virusi vya ukimwi. Ee Mungu Baba, nahitaji huruma yako, nahitaji msamaha wako.
Pastor Patrick, huu ndio utumishi wa Mungu. Nakuuliza Pastor Patrick, huu ndio utumishi wa Mungu? Kwenda kutembea na mwanangu mpaka anamtia mimba? Eh? Na sasa unasikia una virusi. Lazima mwanangu ameathirika. Ndio utumishi wa Mungu huo? Nauliza Pastor Patrick. Ndivyo mnaongoza makanisa hivyo? Pastor Patrick, shetani mkubwa wewe.
Sisi ni maafisa usalama wa polisi kutoka makao makuu.
Ninyi watu mbona mmekuja mbio kwa haraka sana?
Wewe ndiye Pastor Petro?
Mimi ndio Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Kontena lako liko wapi?
Kontena la mizigo tayari nimeshapeleka kanisani.
Tuna wasiwasi na huu mzigo.
Hizi ni Biblia tu bwana, na kwa ajili ya kuwapa watu wa Mungu. Nyinyi mnapenda kusoma Biblia?
Si hatukuja kuhubiri neno la Mungu. Tunachohitaji kufanyia ukaguzi huu mzigo, tuna mashaka nao.
Sikiliza kijana,
Uko chini ya ulinzi kwa sasa.
sikiliza bwana, tunaweza kuongea.
Tutaongea baadaye. Usijali.
Sikufikiria kuwa nilikuwa natenda kosa.
Haya, muda.
Ode. Ode.
Karibu, niko huku.
Mama. Hamjambo?
Jambo baba.
Shikamoo bibi. Ndio.
Marahaba baba.
Unanikumbuka?
Ah, sijakukumbuka. Nimekusahau babangu.
Mimi ni Petro, mchungaji Petro. Nimekuja kumuona rafiki yangu Patrick.
Hayupo duniani baba.
Patrick hayuko duniani? Hayuko pamoja nasi. Mama. Poleni sana.
Asante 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 baba.
Pole sana mama. Pole sana mama. Hatuko na Patrick tena.
Hayupo.
Na kaburi lake liko wapi bibi?
Kaburi lake liko pale Mkoroshini baba.
Ah. Twende ukanionyeshe.
Asante.
Mama.
Nisaidie.
Twende ukanionyeshe.
Asante.
Twende bwana.
Aya, asante.
Twende nikuonyeshe mama.
Asante baba.
Sio mbali eh?
Sio mbali, Mkoroshini pale.
Asante. Ipokee roho ya rafiki yangu Patrick, uweke mahali pema peponi. Samehe makosa yake. Oh Bwana. Oh Bwana.
Hii ni barua yako aliyokuachia.
Aha, asante sana.
Petro, sina uhakika sana kama utaiona barua hii, lakini namwomba Mungu akusaidie ili siku moja utoke gerezani na kuisoma barua yangu ambayo namwachia mama yangu mzazi, ambaye sina uhakika kama utamkuta hai siku utapotoka. Naiandika barua hii nikiwa katika wakati mgumu sana maishani mwangu. Nipo katika hali ya kufa, nipo katika dakika za mwisho za uhai wangu. Nina uhakika si muda mrefu sana kuanzia sasa nitaiacha duniani na kwenda kwa Baba. Nimeteseka muda mrefu na ugonjwa ambao naamini ni adhabu kutoka kwa Mungu kwa makosa ambayo mimi na wewe tuliyafanya. Nimeona si vyema kufa bila kuwasiliana na wewe Petro. Mimi na wewe tulifanya mambo mengi mabaya yasiyompendeza Mungu wetu. Kwanza kabisa tulijifanya watumishi wake na kuwaibia watu fedha zao walizozitoa kama sadaka. Pili, tulitumia mwamvuli wa kanisa kama biashara haramu ya dawa za kulevya zilizoharibu vijana wa taifa letu. Petro, hii ni dhambi, tena ni dhambi kubwa kupita kiasi, ambayo hata wewe ukitoka gerezani ni vyema ukatubu ili upate msamaha wa dhambi. Hatimaye mimi na wewe tuweze kukutana mbinguni, kuhume kwa Baba yetu na kuendeleza urafiki wetu. Usipofanya hivyo, hakika utakwenda motoni. Nakupenda Petro, sitaki kabisa nikukose mbinguni. Tafadhali tubu na uwahubirie watu juu ya ukweli wa Mungu, ukweli hasa tofauti na maigizo tuliyofanya, ili watu wengi wapate kuokoka. Mwisho, na kutuma ukawaeleze wachungaji wengine walioko duniani ya kwamba waache kuifanya kazi ya Mungu biashara, wasifanye makosa kama tuliyofanya sisi. Wakifanya hivi, hakika Mungu wa mbinguni hata sita kuadhibu kama alivyotuadhibu mimi na wewe. Asante.
Kwa nini uliamua kunitetea, kunisaidia mpaka nikatoka gerezani? Usumbufu mkubwa huu ulioupata, kwa nini ulifanya hivi?
Namkumbuka dada mmoja
Ni nani?
aliyekuwa akisoma chuo cha Mzumbe,
Get out.
Mimba sasa ya nani Petro? Mimba ni ya kwako. Sina mwanamume mwingine yeyote na sijawahi.
Sikiliza wewe, mimi nataka ni concentrate na masomo yangu.
Najua.
Sitaki ujinga.
Na ndio maana nilikuwa nikikuomba kila siku tutumie kondomu, ulikuwa
Na nasema siwezi kuzaa na wewe.
ni yako ilikuwa
Wewe unalala huko kila siku. Wewe si unalala huko kila siku.
siwezi kufanya hivyo. Ni yako ilikuwa kunikomoa. Eh? Ni yako ilikuwa kumbe ni nini Petro?
Hey, siko kwa ajili ya kumkomoa binadamu yoyote. Ni hivi, nenda mbele, nyuma usigeuke. Abadani asilani maishani mwako. Tena ukome.
Ni wewe kweli unasema leo wewe ndio unasema maneno hayo.
Hey! Watu wanasikia kelele, toka hapa.
Unafikiri mimi
Nitakupiga. Toka!
Petro.
na marehemu mama kabla hajafariki alinisihi kwamba nihangaike nikusaidie ili uniweze kukutoa gerezani. Ni mwanao.
Ah, wewe ni mwanangu.
Fake pastors, fake pastors, utakuwa wapi? Fake pastors, fake pastors, utakuwa wapi? Siku ya hukumu ikifika, utakuwa wapi? Siku ya hukumu ikifika, utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Fake pastors, fake pastors, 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 utakuwa wapi? Siku ya hukumu ikifika, utakuwa wapi? Siku ya hukumu ikifika, utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi?